Maneno mwenyekiti nimeyasikia. Najua wakati mwingine huwa namshangaa sana Mungu kumwacha Ali Kadogo aendelee kuwa Muislamu. Hekima alionayo sio ya Kiislamu, ya Kikristo kabisa. Yaani unatakiwa kuwa mchungaji wewe. Una maneno mazuri, matamu. Kwa nini unabaki huko? Njoo kwa Yesu mdogo wangu. Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki. Nitaendelea kukuombea wewe pamoja na Saimu. Ipo siku wewe Saimu atakuja kuwa askofu. Asante, nashukuru kupata nafasi hii kwa mara nyingine tena siku hii ya leo niweze kuuliza swali. Nimesikiliza walimu wa pande zote mbili namna walivyozungumza katika zile hoja, na mimi sitaenda mbali, nitaulizia humo humo kwa yale ambayo wameyasema. Sipaswi kuzalisha ya kwangu, bali yale niliyoyasikia yaliyosemwa ndiyo ambayo nitaulizia swali. Ndacha alisoma kitabu tafsiri ya Mayunga. Inasemekana katika ile riwaya aliyoisoma Muhammad aliwahi kusema wakati yuko duniani, kile mwanadamu anapozaliwa anakuwa na sheitani. Yaani kile mwanadamu anakuwa na sheitani. Ila akabagua sasa. Kuna mwingine hakuwahi kuwa na sheitani, akamtaja Isa bin Maryam. Ila yeye kama mwanadamu alikuwa na sheitani. Sasa nilikuwa nataka nijue kutoka kwa wahadhiri wa Kiislamu, kwa sababu ndio wamebeba dhamana ya Waislamu wa eneo hili. Ni kweli Muhammad aliwahi kuwa na sheitani? Kwa sababu hoja iliyopo kuna wawili hawa, Yesu na Muhammad. Sasa mimi nilikuwa nataka kujua na Wakristo hawa, ili mwabatize mwasilimishe hao Wakristo, mimi wamenituma niwaulizie swali. Ni kweli Muhammad katika maisha yake aliwahi kuwa na shetani? Kwa sababu kuna vitabu vingine vinasema alifanyiwa operation kumtoa. Sasa nataka kujua ni kweli Muhammad aliwahi kuwa na shetani katika maisha yake hapa duniani? Ni hilo tu. Mkinijibu vizuri basi nami niende nikatafakari, kesho kutwa nikawa imamu.
Kwanza niseme kitu kimoja. Nadhani ilifaa Myahudi arudishwe ili atoe hadithi au tafsiri ya Qur'ani aisome, alafu wajenge lile swali. Lakini yeye amekuja tu amesema nimemsikia Ndacha katoa kitabu. Sasa anapata shida namna ya kujibu kitabu gani, tafsiri gani, Qur'ani gani. Sasa cha kwanza Myahudi ungetoa andiko linalosema Muhammad ana shetani, alafu na mimi niweze kujibu. Lakini kwa sababu umechezea muda wako, hujui unachokiuliza, hujui unachokisema, sioni sababu ya kuendelea na wewe kwa kitu ambacho hujatoa katika Qur'ani wala gazeti wala hadithi. Msingi wa maswali ndio uko hivyo Myahudi. We mhubiri mkubwa sana, mhubiri mkubwa sana. Toa kwanza aya au toa kwanza hadithi, alafu sema jamani wahadhiri wa Kiislamu, kwa aya hii au hadithi hii mtume anaonekana na shetani kweli au sio kweli? Lakini umekuja umeporoja, we Ndacha akasema sasa kama kaongopa. Sasa nadhani kama angekuja kwanza akatoa aya alafu mimi nikajibu. Lakini kama unakusudia aya, Ndacha hakutoa aya. Ndacha alitoa maelezo, hakutoa aya. Kama unakumsudia Ndacha hakutoa aya, naomba soma maelezo yake.
Naam, hapa katika ukurasa wa 703 ambayo inasema hivi katika hii Biblia ambayo wameisema ya Ahmadiyya.
Aha.
Qurani ya tafsiri ya Mayunga, sorry.
Ni Mayunga. Aha.
Inasema hivi, riwaya ya Abu Huraira inayaweka zaidi mazingira ya kukubalisha kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana shetani tangu alipozaliwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio alisoma hapo.
Endelea. Alisoma hapo akaishia.
Sasa asemavyo Mwenyezi Mungu,
Akaishia hapo Ndacha. Ehe.
Baada ya kusoma riwaya ya Anas bin Maliki na riwaya ya Abu Huraira juu ya mtume kuwa ana shetani, sasa soma maneno ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Endelea. Sasa soma maneno ya Mwenyezi Mungu sasa.
Akasema Ibilisi, Mola wangu, kwa sababu umenihukumu kupotea, lazima nitawapambia upotovu katika ardhi na hakika nitawapoteza wote isipokuwa waja wako miongoni mwa waliosafishwa.
Ehe. Ndio. Endelea. Ehe.
Hakika wewe huna mamlaka juu ya waja wangu.
Ndio. Endelea.
Huyo Allah sasa hapo, na Mola wako anatosha kuwa ni wa kutegemewa.
Ehe. Endelea.
Tunaendelea sasa na kuja huku ufafanuzi.
Ufafanuzi sasa kama alosoma yeye.
Hakika yeye shetani hana nguvu juu ya wale walioamini na
Anasema shetani hana nguvu juu ya wale walioamini. Ehe.
wanaomtegemea Mola wao.
Ndio.
Kama shetani hana nguvu juu ya kuwaingia waumini,
Kama shetani hana nguvu juu ya kuwaungia waumini,
sembuse mitume wa Mwenyezi Mungu.
sembuse mitume ya Mwenyezi Mungu.
Basi yaliyo kinyume na haya ni katika riwaya ya kupotosha ukweli tu ambao unalenga kuchafua sifa za Mtume Muhammad.
Unapotosha ukweli. Amba kufanyaje? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Soma tena hiyo, ipitie tena Ndacha.
Ngoja ipitie tena.
Lakini Ndacha alitoa 10:102, kuna maneno kaongeza, nikalia sana na kakaangu Ali. Hawa mbona wanaongeza maneno mnawaachia? Emsoma 10:102, sikilize Ali sasa, ukunielewa ndugu yangu mwanzo. Changamka msomaji, muda umeisha.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ehe.
Basi wanangoja jingine,
Basi sikilizeni wote. Aya inasema basi, ehe, wanangoja jengine, ila
wanangoja jingine, ila kuwajia mfano wa siku za adhabu
neno mfano Ndacha akalitoa akaweka kuwajia siku ya, ndio maana nikalalamika, tusomeni palivyoandikwa. Wanasubiria mfano wa siku ya adhabu. Endelea,
zilizowafika watu waliopita kabla yao.
endelea, sema basi ngojeni.
Sema basi, ngojeni, mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea.
Na kunifanyaje? Wenye ngojea. Sasa akachomeka mwenzie, wanangojea adhabu. Nikamwambia hapana, ngoja kwanza, kuna Kiswahili hapo. Hakuna wanachongojea isipokuwa mfano wa siku za adhabu. Na mimi Muhammad ni mwenye kungojea, sio adhabu. Muhammad anangojea mfano wa siku ya adhabu. Maliza.
Kisha
Mungu anasema kisha
tukawaokoa mitume wetu
tutawaokoa mitume wetu
na wale walioamini pia.
na wale walioamini.
Ni haki kwetu sisi kuwaokoa walioamini.
Amini. Sasa shida ni ndio maana nikamwambia Ali kakaangu huyu anaongeza, anasema siku, anatoa mfano. Unajua mimi nilikataa mdahalo na Ndacha, leo ndo nakupeni siri. Nilikataa kabisa kwa maneno haya, kuchomeka chomeka maneno mimi sitaki, nataka tuseme elimu. Nilikataa kabisa kuchomeka aya, sitaki. Nataka tukizungumza mtu tusome elimu. Nimemaliza muda. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.